Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana has bilioni kama unavyojionea, yani hapa ni piga nikupige, back to back, wanapeana hizi feedback wote wawili baada ya Haji Sunday Manara kumchukua mrembo Zailisa na kumweka ndani, akaweza kufanikiwa kufunga ndoa na yeye, na sasa hivi wakiwa wanaenjoy maisha kama mke na mme, yani kihalali kabisa. Leo naye Dulla Makabila ameamua kuyajibu mapigo kwa kumchukua mrembo wa aliyekuwa mke halali kabisa wa Haji Sunday Manara, namzungumzia Rushaynah, na kumfanya kuwa sehemu ya maisha yake. Hapa sizungumzi ya kwamba tayari wameoana, na hapa sizungumzi ya kwamba huyu ni mke na mume. Hapa nazungumza marafiki wa marafiki walioamua kurejesha urafiki baada ya wale marafiki kuingia kwenye mitafaruko, yani kujikuta hawako sawa kama ilivyokuwa zamani. Noma, yani ni hatari. Kumbuka ya kwamba huyu Rushaynah ambaye anapandishwa kwenye stage hapa ni yule Rushaynah mke halali wa Haji Sunday Manara. Sijajua kama una uwezo wa kuziunga hizi linki pamoja na kuipata hii story ya pamoja ambayo mimi ninaisogeza karibu na wewe. Yani huyu ni ex wa Haji Sunday Manara na huyu ni ex wa Zailisa pia. Dulla Makabila ameamua kumchukua mke aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara, halafu pia Zailisa akaamua kumchukua aliyekuwa mume wa Rushaynah. Yani hapa ni kama vile wamebadilishana. Sijajua itakuwaje na sijajua na mirengo gani ni ahadi yao ya haya yanayoendelea ni nini, kwa sababu mwanzoni wakati Haji Sunday Manara na enjoy kuwa na Rushaynah, kuna baadhi ya watu ambao walisema hawa bwana hawezi kufika mbali sana kivile, na huenda pia hata mapenzi yao yanaweza kawa na a limited relationship. Baadaye mambo yakaenda kwa ukubwa zaidi, na baadaye mambo yakawa mazuri zaidi, tukaona wawili wale wakawa wameoana. Kumbuka wakati Haji anamchukua Rushaynah ni kipindi ambacho alimchukua Rushaynah kama msaidizi wake. Wakati Haji Sunday Manara akiwa pale Yanga, walikuwa wameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na ikawa imekaa kwenye engo kama hizo. So watu wakasema kwa huyu mrembo ninavyomuona, kwa Kiswahili chetu, kwa hii pisi ya mjini, Haji Manara hachomoki na Rushaynah pia hachomoki. Baadaye tukaona msaidizi akaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Haji Sunday Manara pia akaingia kwenye ulimwengu huo huo wa mahusiano. Then wakaiform bond, wakawa ni wapenzi, wakaiform bond ikawa strong zaidi, wakaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, wakaiform bond ikawa ni nzito. Baadaye ikawa unbreakable kwa kipindi kile, lakini akawa ni mke pamoja na mume. Ikawa vile. Baadaye tukaziona safari za kuelekea Dubai, tukaziona safari wakiwa na enjoy juu ya boti kuelekea Zanzibar, tukaziona pia momenti za mapenzi. Kama mnavyojua penzi likiwa ni jipya, kuna kuwaga na vitu vingi sana, so akawa na enjoy sana, na hapo ndipo ambapo tukawa tunaliona hili penzi likiwa limeshamiri zaidi. Sasa hili lililojitokeza bwana usiku wa kuamkia siku ya leo limekuwa ni jambo jipya kabisa ambao najua hata wana has-been huenda wameshtuka. Labda nikupitishe kwenye baadhi ya comment za wadau ambao pia walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye zile peji ambazo zilikuwa tayari zimeamua kupost na kuanika kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Watu wanazungumza vitu vingi ambavyo pia natamani na wewe pia uweze kuvisikia. By the way, ninavyovisoma. Na naomba nianze na hizi comment chache tu kwa ajili yako mwana has-billion. Ninayo comment ya V anasema, yani hapa naona Dulla kashapiga 3-0. Du. Yeye ameamua kusimama na Dulla, anasema yani hapa naona kama vile Dulla kashapiga 3-0. Anasema hivyo kwa upande wake. Kuna jamaa anasema mwanaume huyu ana makasiriko, yani anaona tu amrushe roho Haji Manara wa watu, kwa sababu Haji Manara alimpenda sana huyu. Ndivyo anavyosema kwa upande wake. Okay, nimeipokea pia hii hapa.
Do, ukiachana hii pia nikusomee pia comment nyingine ambayo nimeipokea hapa. Kuna mtu ambaye amesema, anaitwa PSK, amesema Dulla Makabila, ndoa yenu nasimamia mimi kila kitu, halafu ukumbi utakuwa Burj Khalifa ya Dubai. Du, nasoma kama ambavyo imeandikwa na nasema Dulla Makabila hapa kashagonga 5, halafu hapa Manara kashagonga 0. Do. Hatari sana. Niendelee kuzisoma pia baadhi ya comment ambazo zinaendelea kujitokeza hapa, ambazo pia mwana Harisbin utakuwa miongoni mwa watu ambao wamepata ya time labda kupita kwenye mitandao, unaweza kawa na wewe ulipata nafasi ya kuweza kuiona. Au kuna huyu anasema hapa naona ni mwendo wa ngumi tu, kavipi tukodi uwanja wazichape au sio? Yeye anasuggest kwamba iwe mwendo wa ngumi au kodiwe uwanja waweze kuzichapa. Do, hatari. Nimepata pia comment nyingine kutoka kwa mrembo anaitwa Jessica, anasema mi naona Dula kashawini tayari. Mi naona Dulla kashawini tayari. Moja kati ya comment ambayo nimeipokea pia. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, anaitwa Cutting Master, anasema huku ni kutiana pressure wazee, hivi ni kweli? Huku ni kutiana pressure wazee, hivi ni kweli? Mr. Mwanya anasema pameanza kuchangamka mjini. Pameanza kuchangamka mjini. Neema Petro anasema sema za ukweli kabisa, Rushaina ni mzuri kuliko Zai. Ya mimi sijui, lakini ni mrembo sana. Kuna Diva Cute anasema hiyo inaitwa unavyotaka nami nataka, ukila makombo yangu nami nakombeleza ya kwako. Team Abdallah 10, Team Zungu 0. Du, Haji Manara kama wanamkataa sana huyo Dulla mwenyewe mbwembwe nyingi, ila ana ametuma matusi ambayo siwezi kuyasoma by the way. Of course pia ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea, ni moja kati ya comment ambayo ilikuwa imenifikia pia. Wakati ninaendelea kuzisoma pia comment zingine, ninayo comment ya Colgate anasema kama unapenda shemeji like hapa ndugu zanguni. Du, mbona kama Dulla Makabila anabeba nyingi sana. Dr. Kitchen anasema yatima wa mapenzi mie, niacheni nikae zangu hapa hapa nilipo. Do, Luka 2050 anasema kweli huyo mwanamke ni kahaba. Baada ya kuweza kuona yanayoendelea mitandaoni leo, hatari sana. Yaani ni hatari, ni hatari mno. Ninao pia comment nyingine, hii ni ya Rich, anaitwa Rich Breeze, anasema hii ndio maana halisi ya kimeumana. Hii ndio maana halisi ya kimeumana. Kuna mtu ambaye anasema wahuni hatulali ndugu zanguni. Yaani ni balaa tupu. Wahuni hatulali ni balaa tupu. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea. Moja kati ya comment pia ambayo mwana Harisbin hauna budi kuifahamu ni comment kutoka kwa Cleopatra Charles ambaye anasema ila wanawake akili zao saluti. Yaani hapa salute. Moja kati ya comment ambayo nimeipokea. By the way, comment ziko nyingi sana. Ni mamia comment ambazo siwezi kusoma kila comment ambayo imejitokeza, lakini all in all kumekuwa na hatari sana baada ya Dulla Makabila kumposti Rushaina wakiwa wana enjoy na wanakula maisha. Nikasema hey, sina budi pia kukuinform mwana has_billion. Una maoni gani baada ya kuweza kuyasikia hayo yote? Niambie kwa njia ya comment, na mimi nitakuwa sehemu ya watu ambao nitakuwa nikiendelea kuisogeza hizi update ambazo nakuwa nimezipokea 24/7. Endelea kuwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na